Mwanamuziki wa hip hop kutoka nchini Marekani, hapa anamzungumzia 50 Cent, alipigwa risasi 9 katika mwili wake na kwa hakika alipona kutokana na kudra zake Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu risasi 9 siyo mchezo. Nini hasa ambacho kilipelekea 50 Cent kupigwa risasi 9 katika mwili wake? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii, lakini pia tutangaza ni kwa nini 50 Cent anamchukia sana mtoto wake wa kwanza wa kiume, na tena aliwahi kusema kwamba hata mtoto wake akigongwa na gari akafa, yeye hatohudhunika kutokana na kifo cha mwanae. Hakika ni maneno mazito kwa mzazi kumtamkia mtoto. Kuna nini hasa ambacho kimejificha kati ya 50 Cent na mwanae? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii, lakini pia tutakwenda kuangaza maisha ya 50 Cent, kulelewa katika mazingira magumu kweli kweli na kukulia katika mazingira ya kuuza madawa ya kulevya. Yote hayo utayapata ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Sasa tuanze. 50 Cent jina lake kamili anaitwa Curtis James Jackson. Alizaliwa mnamo tarehe 6 Julai ya mwaka wa 1975. Hivi sasa ana umri wa miaka 48. Sehemu alipozaliwa ni pale New York City nchini Marekani. Na wasifu wake 50 Cent, yeye ni mwanamuziki wa hip hop kwa maana ni rapa, lakini pia ni mwigizaji wa filamu za action. 50 Cent mitaa aliyozaliwa ni mitaa ya wahuni, kwa sababu mama yake wakati anamzaa, mama yake alikuwa na umri wa miaka 15 tu, na kutokana na ugumu wa maisha, mama yake na 50 Cent ambaye alikuwa ni binti mwenye umri wa miaka 15 aliamua kuuza madawa ya kulevya kwa ajili ya kujipatia kipato ili aweze kumlea mtoto wake ambaye ni 50 Cent. Lakini mama yake na 50 Cent alipoteza maisha mara baada ya 50 Cent kufikisha umri wa miaka 8 tu, kwa sababu aliuawa katika masuala mazima ya madawa ya kulevya, kwa sababu alikuwa tayari ni moja ya wanawake hatari kweli kweli katika uuzaji wa madawa ya kulevya, hivyo wenzake wakamuua na 50 Cent akabaki yatima akiwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 8 tu, akampoteza mama yake. Na hapo 50 Cent alilelewa na bibi yake, ambapo nyumbani kwa bibi yake kulikuwa na watoto wengine 8 na yeye akawa wa 9, akawa akilelewa hapo. Lakini kama ambavyo unafahamu malezi ya bibi huwa mara nyingi haangalii mtoto. 50 Cent mara kadha kadha akaanza kuingia kitaani, lakini ndoto yake kubwa ni kuja kuwa bondia ama mpigana ndondi, na akaanza kabisa kujifunza ndondi wakati huo na umri wa miaka 8 tu. Lakini ndoto yake ya kuja kuwa mpigana masumbwi duniani ilikata ghafla mara baada ya kuanza kujiingiza katika biashara ambayo iliweza kumuondoa maisha mama yake, biashara ya uuzaji wa madawa ya kulevya. 50 Cent aliuza sana madawa ya kulevya, na alipofikisha umri wa miaka 15 tu, tayari 50 Cent alikuwa akimiliki bastola yake binafsi. Kutokana na biashara ambayo anaifanya, ni muhimu sana kuwa na bastola. Na alipofikisha umri wa miaka 19 alikuwa ni maarufu pale New York City kwa uuzaji wa madawa ya kulevya. Hivyo mara kadha kadha alikuwa akikamatwa na askari na kufungwa gerezani. Maisha hayo ya kufungwa mara kadha wa kadha yalimchosha sana 50 Cent na akaamua kubadilika kabisa. Ni bora awe mwanamuziki kutokana na maisha ambayo alikuwa amepitia. Ni maisha ya misukosuko, kila siku anakamatwa na kuwekwa gerezani. Hivyo 50 Cent alipoweza kutoka gerezani akaamua kabisa kuwa mwanamuziki. Hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1996. Na hapo rafiki wa 50 Cent alipojua rafiki yake ana ndoto ya kuja kuwa mwanamuziki mkubwa wa hip hop nchini Marekani, alimchukua 50 Cent na kwenda moja kwa moja kumtambulisha kwa rapa mashuhuri kutoka pale nchini Marekani aitwaye Jam Master Jay. Hivyo rapa Jam Master Jay alimsikiliza 50 Cent akirap na akaona kabisa kijana anacho kipaji kikubwa ndani yake, hivyo ni bora amsaidie kijana huyu atoboe katika muziki. Hivyo Jam Master Jay akaanza kumnoa 50 Cent ili aje kuwa mwanamuziki mkubwa. Hivyo 50 Cent akaanza kuachia baadhi ya vibao ambavyo vilikuwa vikitrendi mitaani akiwa kama underground chini ya rapa nguli Jam Master Jay. Kutokana na nyimbo zake kuanza kubasti mitaani, lebo kubwa kubwa zikaanza kumwinda. Hivyo Lebo ambayo inafahamika kwa jina la Columbia Records mnamo mwaka wa 1999 iliamua kumsaini 50 Cent, na kiasi kikubwa cha fedha kilienda kwake Master J ama Jam Master Jay, kutokana yeye ndio alikuwa ni meneja wake 50 Cent. 50 Cent akasainiwa katika record label hiyo ya Columbia Records, akaanza kufanya kazi hapo na alitoa vibao mbalimbali ambavyo vilitikisa kweli kweli pale nchini Marekani na kujipatia umaarufu mkubwa miaka hiyo. Ikumbukwe tu kwamba mara baada ya 50 Cent kuingia katika muziki, alikuwa tayari ameshaachana na kuuza madawa ya kulevya. Alikuwa hataki kusikia hata habari hizo. Lakini bwana, mnamo Mei 24 mwaka wa 2000, 50 Cent akiwa ameenda pale kwa bibi yake, na alipofika tu akawa amesimamisha gari lake kwa nje, na yeye akiwa ndani ya gari alishangaa kuna gari lingine linakuja ghafla bin vu mbele yake, na kisha akatoka mtu mwenye risasi akamtandika risasi 9 katika mwili wake, kitu ambacho kilikuwa ni cha ghafla, na gari hilo likaondoka. Hakika raia wema waliweza kumchukua 50 Cent na kumpeleka moja kwa moja mpaka hospitali, na kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, risasi zote 9 ambazo alipigwa katika maeneo mbalimbali ya mwili wake, miguu yote miwili, mkono, kifuani na sehemu mbalimbali, hazikumdhuru kiasi kwamba cha kumuondoa uhai wake. Na hapo 50 Cent akawa amepona katika tukio hilo la mnamo Mei 24 mwaka wa 2000 mara baada ya kupigwa risasi 9 katika mwili wake. Mara baada ya 50 Cent kutoka hospitali, Columbia Records, record label ambayo ilikuwa ikimsimamia 50 Cent, ikaamua kumpiga chini kutokana na tukio ambalo limetokea dhidi yake. Hivyo 50 Cent akarudi kuhaso tena upya kuimba kama underground, wakati kwa kipindi hiko tayari alikuwa na jina, lakini lebo imeshaweza kumkataa. Sasa kitu cha kujiuliza, je, ni kwa nini 50 Cent apigwe risasi 9 ghafla binivu? Hata yeye hakuwa na taarifa. Tukio kubwa ambalo lilifanya mpaka 50 Cent apigwe risasi 9 katika mwili wake ni kwa sababu kuna wimbo uliofahamika kwa jina la Ghetto Quran. Miongoni mwa wimbo wake bora kabisa aliyoweza kuuachia, aliweza kumwimba moja ya muuza madawa ya kulevya anayefahamika kwa jina la Kenneth McGriff. Huyu ni muuza madawa nguli kweli kweli pale nchini Marekani kwa kipindi hiko. 50 Cent aliweza kuimba ukatili wake na maisha yake huyu mwamba, kitu ambacho mwamba huyu alichukizwa kweli kweli na 50 Cent, ndio maana akamfanyia unyama huo. Hiyo ndiyo sababu ambayo ilipelekea 50 Cent apigwe risasi 9 katika mwili wake. Ni katika wimbo wake huo alimuimba mwamba huyu muuza madawa ya kulevya. Ikumbukwe tu hapo awali 50 Cent naye alikuwaga muuza madawa ya kulevya, hivyo alikuwa akimfahamu vizuri mwamba huyo. Hivyo basi, kutokana na 50 Cent kumjua mbaya wake, hakika aliweka naye bifu na chuki kubwa kweli kweli, kwa sababu alitaka kumuondoa maisha yake. Kimbembe kikaja kwa mtoto wake wa kwanza na 50 Cent aliyefahamika kwa jina la Marquise. 50 Cent na mama yake na kijana huyu Marquise walikuwa wameachana kabisa. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba wanandoa wakitengana, mara nyingi mtoto hubaki kwa mama. Hivyo mtoto huyu Marquise alibaki kwa mama yake, na hapo mama akaanza kumnywesha sumu mtoto huyu, akimwambia baba yake ni mbaya, anatumia pesa kwa wanawake wengine na kumjaza sumu mbalimbali ili mtoto amchukie baba yake. Na mara kadhaa mtoto huyu alikuwa akimkosea heshima baba yake, na alikuwa akimuomba pesa nyingi ili aende akazifuje. Siku ambapo 50 Cent akimnyima mtoto huyo fedha, basi alikuwa akimtukana baba yake. Kwa hivyo Marquise na baba yake ugomvi ukatokea hapo, lakini haukuwa ugomvi ambao mpaka 50 Cent kusema ya kwamba yeye hata mtoto wake akigongwa na gari hawezi kuumia. Ilikuweje mpaka 50 Cent akasema maneno hayo? Ilikuwa hivi: mnamo Disemba 1 mwaka wa 2018, kijana Marquise aliposti picha aliyopiga na mtoto wa Kenneth McGriff. Ikumbukwe tu ya kwamba huyu Kenneth McGriff ni yule mtu ambaye alitaka kumuua 50 Cent, kwa maana Marquise alipiga picha na mtoto wa adui wa baba yake ili kumkomesha tu baba yake. Mara baada ya mtoto huyu kuposti picha hiyo katika mitandao ya kijamii, Na 50 Cent kuiona, hakika aliumizwa sana. Kwa nini mwanaye ana urafiki na mtoto wa adui yake ambaye alitaka kumuondoa maisha? Hakika 50 Cent picha hiyo ilimuumiza sana. Kwa nini mwanake ana urafiki na mtoto wa adui yake? Kitu hiko kilimuumiza mno. Ndipo ambapo 50 Cent akajitokeza na kusema ya kwamba mtoto huyu hata kama akigongwa na gari akafa, yeye katika nafsi yake hatohuzunika kwa namna yoyote ile kutokana na tabia za mtoto wake kuwa zimemshinda kabisa. Hakika adui wa baba yako na wewe ni adui yako. Hicho ndicho ambacho alikuwa akikimaanisha 50 Cent. Haya bwana, 50 Cent ni moja ya mwanamuziki ambaye alitoa vibao mbalimbali na vikafanya vizuri, kikiwemo kibao kiitwacho In the Club, moja kibao bora kilichotoka mnamo mwaka wa 2003. Hicho ni kibao ambacho kilimpa umaarufu mkubwa sana 50 Cent, na baadaye aliachia kibao kiitwacho Window Shopper na kingine kiliitwa Just a Little Bit, ni moja ya kibao bora kabisa. Hivyo ni baadhi ya vibao ambavyo aliachia 50 Cent vya hip hop na vikafanya vizuri kweli kweli pale nchini Marekani. Nilieleza kabisa pale awali ya kwamba 50 Cent ni moja ya mwanamuziki lakini pia ni mwigizaji wa filamu za action na amecheza filamu mbalimbali ikiwemo filamu iitwayo Den of Thieves, moja ya filamu bora kutoka kwake 50 Cent. Nyingine iliitwa Get Rich or Die, lakini pia alicheza filamu iitwayo Expendable 4 iliyotoka mnamo mwaka wa 2023 akicheza filamu yake Sylvester Stallone John Rambo. Lakini pia vyanzo mbalimbali vinaeleza kwamba katika kazi zake zote 50 Cent, uigizaji lakini pia uanamuziki wake, ameweza kupata utajiri wa dola za Kimarekani milioni 45. Hakika ni kiasi kikubwa sana cha fedha, huku akibarikiwa watoto wawili. Mmoja ndio huyo Marquise, mtoto ambaye anamchukia zaidi 50 Cent. Hakika 50 Cent mtoto huyo hata atoke leo amekufa, 50 Cent atafurahi katika nafsi yake kutokana na unyama ambaye alimuonyesha baba yake kupiga picha na mtoto wa adui yake ambaye alitaka kumuua. Je, mtazamaji wa Best TV, ni sawa kwa 50 Cent kuzungumza maneno hayo kwa mwanake? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa.